Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea jijini Dar es Salaam, na hapa ni katika maeneo ya Jangwani. Nyuma yangu kama unavyoona ni shughuli ya kusafisha mto, ikiwa ni maandalizi ya kujikinga na mvua ambazo zimetangazwa hivi karibuni na mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania, mvua za El Nino, ambapo leo hii ziara imefanyika na watu wa TANROADS kwa ajili ya kukagua juu ya usafishaji wa mito hiyo, hususan katika maeneo ya madaraja.
Siku za hivi karibuni, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ilitoa taarifa ya uwepo wa mvua za El Nino katika nchi yetu, na mojawapo ya maeneo ni mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ndipo waziri wetu wa ujenzi Mheshimiwa Bashungwa alitupa maelekezo akayapeleka kwenye makao makuu chini ya mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Besta, na bosi wetu akatupa maelekezo ya kuhakikisha kwamba tunafanya maandalizi ya uharaka kwa ajili ya kudhibiti athari zote kubwa ambazo zitatokana na mvua za El Nino. Sisi kama TANROADS mkoa wa Dar es Salaam chini ya meneja tulianza maandalizi hayo kwa kutafuta wakandarasi na kuwapangia katika maeneo yetu yote ya mkoa wa Dar es Salaam, hususan kwenye madaraja yetu makubwa. Mojawapo ya madaraja haya ni hili daraja la hapa Jangwani. Kama ambavyo waandishi wa habari tumetembelea madaraja mbalimbali, likiwepo Mpiji, likiwepo daraja la Msimbazi na hili hapa la Jangwani. Tumeona jinsi ambavyo wakandarasi wakiwa wanaendelea na kazi mbalimbali za kujiandaa na athari hizi za mvua za El Nino. Hapa ni eneo la Jangwani kama ambavyo mnaona, mkandarasi ambaye anashughulika na kazi za hapa ni Beko Company Limited ambaye anachimba huu mfereji upande wa juu mita 500 na upande wa chini kwa kuanzia ameanza na mita 500 lakini atafika kilomita 1.2. Kazi zinaendelea vizuri kama ambavyo mnaziona na maandalizi yako vizuri sana. Changamoto kubwa inayosababisha kusafisha mifereji yetu mara kwa mara, hii inasababishwa na wananchi wetu ambao wamekuwa wakitupa takataka ngumu kwenye vyanzo vya maji, kwenye mifereji, kwenye mito na madaraja. Hii inasababishia serikali yetu kupata hasara ya kusafisha hii mito mara kwa mara, kitu ambacho kingeweza kuepukika. Kwa hiyo kwa kuzingatia maelekezo ambayo tumepewa na Mheshimiwa Waziri wetu, tunamshukuru, na pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu na kutupatia fedha za matengenezo na hususani haya ya kujikimu na kujiandaa na hizi mvua za El Nino. Sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tunaahidi kwamba tutaendelea kutekeleza majukumu yetu kwa kadiri ambavyo tutakuwa tukielekezwa na tukifanya kwa bidii na kujitahidi sana kupunguza athari kubwa ambazo zinaweza kusababishwa na hizi mvua za El Nino. Kwa sasa karibia 80% ya madaraja yetu yamekwisha safishwa kwa kuondoshwa magogo, mchanga, mifuko mbalimbali ya takataka pamoja na magugu ambayo yalikuwa yameota kwenye vyanzo vya madaraja yetu, hivyo kusababisha maji yaweze kupita vizuri, na tunaamini kwamba athari ambazo zinaweza kuzuilika tutaweza kuzizuia kwa kiasi kikubwa. Kweli ni kwamba eneo hili la Jangwani ni eneo ambalo limekuwa ni eneo korofi na hususan kipindi cha mvua kwa miaka karibia 10 iliyopita, lakini ndani ya miaka 3 iliyopita mpaka sasa hatujawahi kutokea pia mafuriko hapa na kusababisha kufunga kwa barabara. Hii ilitokana na kwamba tuliweka mkakati wa kufanya matengenezo ya kufukua mfereji mara kwa mara, na ndio hiyo hiyo ambayo tunaendelea nayo sasa, kwamba tunafukua hii mfereji ili hizi mvua kubwa ambazo zitakuja zisiweze tena kusababisha barabara hii ya kati ya Magomeni na Faya kuweza kufungwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa huu usafi ambao unaendelea na uondoaji na uchimbaji huu wa mto, eneo hili litaendelea kubaki salama na tutahakikisha kwamba wananchi wetu usafiri wa kutoka kati ya Magomeni na Faya utaendelea vizuri. Wito wetu na rai kwa wananchi na hususan wanaoishi katika mkoa wa Dar es Salaam, tunawaomba sana wajitahidi kuto kutupa takataka kwenye mito, kwenye madaraja na kwenye mifereji ya maji. Ukweli ni kwamba serikali yetu Chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inatumia gharama kubwa sana kufanya matengenezo ya miundombinu ya barabara, na kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wetu Bashungwa ambavyo amekuwa akituelekeza kwamba tujitahidi kutumia resources ndogo tulionayo kuhakikisha kwamba miundombinu ya barabara inakuwa salama pamoja na haya madaraja. Kwa hiyo tuwasihi sana wananchi waweze kuacha kabisa tabia ya kutupa takataka kwenye mito na vyanzo vya maji.
Kwa jina anaitwa Eliseus Mtenga, ni msimamizi wa kitengo cha matengenezo TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, na tuko hapa kwenye daraja hili la Mpiji linalounganisha mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani Bagamoyo, lakini pia tunaamini kwamba ni kanda nzima ya kaskazini, maana barabara inayotumiwa kwa ajili ya magari yanayoenda kanda ya kaskazini kwenda Moshi, Arusha na hata nchi jirani. Na tuko mahali hapa ambapo kuna kazi kubwa imefanyika kwa ajili ya kuweka utayari wa muundombinu huu muhimu kwa ajili ya mvua zinazotarajiwa au zinazotarajiwa kunyesha za El Nino. Kazi kubwa imeshafanyika katika daraja hili, na tunaamini kwamba kwa kazi zilizofanyika ambazo zimehusisha uimarishaji wa kingo za daraja hili kwa kujenga magabions na pia kuta zingine za zege, tumeliandaa daraja hili kwa kupunguza kabisa madhara yanayoweza kutokea kwa mvua hizi zinazotumia kunyesha, kwa sababu kazi iliyofanyika imekamilika kwa 100% sasa. Eneo hili, daraja hili, kumbukumbu za mwaka 2012 kama sikosei, kulishatokea mvua zilizonyesha na ukatokea ukatikaji mzima kabisa wa daraja hili, ukawa hakuna mawasiliano kati ya Dar es Salaam na upande mwingine wa Bagamoyo kwenda kaskazini huko. Kazi ambayo na juhudi zilifanyika usiku na mchana wakati huo kuweza kurejesha mawasiliano ambayo sasa ndio daraja linavyoonekana sasa hivi. Kwa hiyo pia kuna mvua ambazo zimenyesha kama miaka 2017 kulitokea pia madhara mengine hayakuwa makubwa, na tangu hapo tukawa pia tumechukua stadi kubwa zaidi ya kuhusiana na namna ya kuliweka daraja katika hali ya utayari zaidi. Kwa muda huu tumeweza kujenga kuta tunaita cut off wall pamoja na retaining wall nyingine kuhakikisha kwamba ile kina cha mto ambacho kilikuwa kimeshuka chini kiasi kwamba paili za daraja zilishakuwa kwenye nafasi ya kuathirika na huenda ingekuwa ndio sababu ya daraja pia kuweza kuharibika, kuweza kuhifadhika na kulindwa vyema. Kuta hizi zikifanya kazi vizuri kama ambavyo zimeniwa, zitafanya pia kina cha mto kuweza kupanda chini na usalama utaongezeka zaidi kwenye daraja. Lakini pia kuta za kingo za mto eneo la daraja hasa kwenye downstream huko zilikuwa zinaelekea kuathirika sana. Ujenzi tuliofanya wa kujenga hizi gabions pia tunaamini kabisa kwamba ni sehemu ya kuimarisha yale madhara yaliyokuwa yanatokeza siku za nyuma yasiweze kutokeza kwa mvua hizi zitakazonyesha, sio tu El Nino, lakini tunaamini ni sehemu ya utayari wetu kila wakati kwa ajili ya miundombinu hii kuweza kuhimili kwanza wakati fulani mabadiliko ya hali nchi pia, maana mito hii inapanuka kadri tunavyoona miaka inavyokwenda, mito inapanuka, hali ile ya mwanzo inabadilika. Lakini TANROADS mkoa wa Dar es Salaam kupitia kwa mipango yetu ya matengenezo tumekuwa na umakini kwa hasa hii miundombinu mikubwa kuona kwamba tunapunguza madhara kadri tunavyofanya study mwaka kwa mwaka. Kwa hali hizi kama tunavyosema, mabadiliko ya hali nchi yanaleta pia mabadiliko ambayo wakati fulani yanatufanya tunafanya study nyingine zaidi na zaidi. Tulichokifanya mwaka huu chini ya uongozi makini wa meneja wetu wa mkoa, kwa kadri ambavyo maelekezo yalivyoletwa kwetu kwa viongozi kutoka viongozi wetu wa juu, tumefanya maandalizi ya mapema zaidi katika miundombinu yetu, hususa daraja hili ambapo tupo sasa hivi, daraja la Mpiji.